Usilo Baba, tazama wewe Mungu wa wote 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 wote. Je, kuna neno? Je, wewe usilo Baba, imba tena, tazama wewe Mungu wa wote wenye mwili wote wote. Je, kuna neno gumu lolote wewe usilo? Tazama wewe Mungu wa wote. Nauliza ni neno gani we Baba wewe usilo? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 52:1, anasema amka, amka, jivike nguvu zako Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikungute mavumbi uondoke, uketi ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Nataka kila mmoja, ziko nguvu ndani yako, ziko nguvu ndani yako. Nataka uamini hivyo, iko nguvu ndani yako. Narudia tena, iko nguvu ndani yako. Nataka utumie nguvu uliyopewa na Mungu. Anasema jitie nguvu, inuka, jitie nguvu, jifungulie vifungo vya shingo yako, jifungulie vifungo vya shingo yako. Kama kuna namna yoyote, kuna vifungo kwenye maisha yako, ni wewe peke yako unaweza kujifungulia hivyo vifungo kwa kuomba. Nimekwambia kuna nguvu iko ndani yako. Mungu ameweka nguvu ndani yako. Tunakwenda kutumia nguvu hiyo aliyoweka Mungu ndani yako. Kama kuna vifungo kwenye eneo lolote kwenye maisha yako, kwa kutumia nguvu alizoweka Mungu ndani yako, unasema ninafungua. Ikiwa mateso haya ni kifungo, majaribu haya ni kifungo, hukumu huu ni kifungo, mateso haya ni kifungo, Bwana umesema niinuke, nijifungulie vifungo. Leo ninafungua kila vifungo. Sema kwa jina la Yesu. Ina mikono yako, tunataka mtu mmoja aseme, sema kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya 52:1, imeandikwa, nijifungulie vifungo vya shingo yangu, vifungo vilivyofunga maisha yangu leo ninavifungua kwa damu ya Yesu. Wamefunga uchumi, wamefunga ndoa, wamefunga afya yangu, leo ninafungua, leo ninafungua, sawa sawa na neno la Bwana, sawa sawa na neno la Bwana. Leo ninafungua, leo ninafungua leo kila vifungo vilivyofunga maisha yangu, iwe ni vifungo vya kichawi, vifungo vya mizimu, vifungo vya uganga, leo ninajifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu kila moja, anza kuomba. Unasema ninafungua kila vifungo vilivyofunga maisha yangu. Unajua mwenyewe ni mahali gani unaona kuna vifungo. Omba hapo, omba hapo, omba hapo.
Sasa hivi ni kifungo, huwezi kujua. Unasema leo ninafungua leo. Biblia inasema jikung'ute mavumbi, uondoke, uketie Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako. Unasema leo ninafungua leo, ninakunguta kila mavumbi yaliyonikandamiza, kila vifungo vilivyofunga maisha yangu, leo ninafungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo kwenye afya yangu, funguka. Vifungo kwenye ndoa yangu, funguka. Vifungo kwenye maisha yangu, kwenye huduma, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nani alifunga, leo ninafungua, leo ninafungua, fungua, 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 fungua. Amen. Amen. Nafikiri kuna watu wengine hawajanielewa. Sikiliza, kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako kama utaomba hivyo unavyoomba. Biblia inasema hivi, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi. Aliomba kwa bidii. Mungu huwa anaangaliaga bidii. Sasa kuna wengine wanaomba, yani utafikiri anaomba kwa ajili ya mwingine, wakati anaomba kwa ajili yako. Huwezi kujua, nimekwambia vitu vya kiroho hivi sio mpaka uone kwa macho. Wewe unaweza kuwa unaona huo ugonjwa unafikiri ni hali ya kawaida, kumbe ni kifungo. Unaona hizo vita zinatokea kwenye maisha yako unafikiri ni kawaida, kumbe ni kifungo. Yaani huwezi kuwa huru kutoka kwenye hiyo vita, kutoka kwenye mafarakano, kwa sababu umefungiwa hapo. Hicho ni kifungo. Huwezi kuwa huru kutoka kwenye kukosa fedha. Huwezi kuwa huru kutoka kwenye kukata, kwa sababu hicho ni kifungo. Sema ninafungua kila kifungo. Inua mikono yako juu, omba kwa ushindi kabisa, dakika chache. Tunaomba maombi haya dakika chache sana. Nataka mtu mmoja aombe kwa bidii. Kuna kitu Mungu anataka kufanya leo kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema kwa kile kitabu cha Zaburi 81:10 anasema fungua sana kinywa chako ipate kujaza. Nataka nione watu wakiomba kwa sauti. Inua mikono yako juu vizuri. Sema, Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa umeweka nguvu ndani yangu. Achie. Mwachie. Mwachie. Usichoke, inua mikono yako juu, usichoke. Kila kamba zilizokufunga inakufungua leo kwa jina la Yesu. Ninaenda kwenye vilindi, mahali popote hapo kwenye shina la kinakotokea kifungo chako hapo. Niko hapo saizi, hapo. Niko hapo saizi. Nawasha moto hapo kwa jina la Yesu Kristo. Naona hapa, naomba hapa, nasikia mikono inaniwasha, mikono inawasha mikono yangu. Tena sio kuwasha kawaida, inawasha vikali. Sasa najiuliza kuna mahusiano gani? Wewe uliyekamata mafanikio yake, leo ninamfungua huyu binti. Leo ninamfungua huyu binti. Haijalishi mmeroga kwa uchawi gani. Leo, leo, funguka. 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 Funguka haraka. Out. Fire. Touch. Touch. Mwachie huyo binti. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Fungua huyu. Namfungua huyu dada kwa jina la Yesu. Kila mahali alikofungwa, yeye pamoja na familia yake, ninamfungua. Hiyo mizimu, roho za ukoo, roho za familia, mwachie huyu binti. Mwachie huyu mwanamke. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mizimu. Hiyo mizimu iliyokuwa inataka iabudiwe, hao wameokoka, wamechagua kumwabudu Mungu aliye hai. Kila mahali mlikofunga, Vifungo vya mizimu ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mahali walikokufunga ninakufungua. Vifungo vya uchawi ninakufungua. Vifungo vya mizimu ninakufungua. Chochote walichokipanda ndani yako ninaking'oa. Ile vyakula walivyokulisha kwenye ndoto ninavitoa nje, ninavitoa nje, ninavitoa nje. Hicho kichote cha kipepo toka nje, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka. Mwachie mwanamke huyu. Kifungo kwenye uchumi, kifungo kwenye maongezeko, kwamba hauwezi kuongezeka. Leo ninakufungua kutoka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Out, out, out. Kila eneo lililofunga kwenye maisha yako leo ninakukomboa. Jesus name. Wanaotaka kuzuia hatima ya huyu binti, leo ninamfungua huyu binti dhidi ya kila vifungo ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Huyo bibi wake moto, huyo baba wake moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, waka moto haraka, mwachie huyu binti. Wewe unayepambana na elimu yake, usiyetaka huyo binti asome, leo ninakamata kwenye ulimwengu wa roho, ninakamata kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uliyeweka kisasi kwa makosa ya mama yake, ukasema tutaona kama watoto wake watakuwa hivi, leo ninakukamata kwenye ulimwengu wa roho. Mwachie, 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 achie haraka. Kwa makosa ya baba yake ukaweka kiapo kwa ajili ya watoto, leo ninakufungua. Kila ambaye umehukumiwa, watoto wako wamehukumiwa kwa sababu ya makosa yako ama makosa ya mume wako, leo ninakufungua wewe pamoja na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambaye uko hapa, ambaye watoto wako wanaishi kwenye hukumu ya watu uliowakosea, ya watu ambao pengine walikunung'unikia kwa sababu inawezekana kwa haki ama kwa kutokuwa na haki, wakaweka viapo juu ya watoto wako, leo ninakufungua wewe pamoja na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Be delivered in Jesus name. Roho ya kuanza na kupata kisha kupoteza na kuanza moja, hiyo roho ninaiondoa huyu mwanamke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila kifungo walichofunga huyu ndugu ninakifungua kwa jina la Yesu. Wamefunga njia za mafanikio yako, wameweka giza, wamesema huwezi kuwa. Leo ninakufungua kwa jina la Yesu. Kila mwenye hasira na wewe kuanzia sasa ninamuinua Mungu anayelipa kisasi, atakulipia dhidi ya kila aliyefanya kisasi juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa neema ya Mungu ikufungue. Ninakufungua, nafungua mafanikio yako, ninafungua njia zako katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, wakati naomba hii kitu, hakikisha moyo wako unakuwa unaamini maombi na kuombea. Jesus name. Umekuja. Umekuja. Pole. Jesus name. Inua mikono yako juu, usitoke kwenye hali ya maombi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamfungua huyu mama, ninamfungua huyu mwanamke. Kila kifungo, kifungo cha familia, kifungo cha ukoo, kifungo cha kuzimu, vifungo vya wachawi, kila aina ya kifungo kilichofunga maisha yako, haijalishi umetumia nini kufunga, inaita mamlaka kuu kutoka mbinguni ifungue kila kifungo kilichofunga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Be delivered in Jesus name. Ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe kifungo kinatoka kwenye upande wa mume wako, upande wako, leo ninakufungua kutoka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, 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 funguka haraka, funguka kwa jina la Yesu. Ninafungua uchumi wako, hatua zako, ninafungua maisha yako, watoto wako, funguka. Kila Kila kamba za kuzimu zilizokufunga, zilizofunga huduma, zimezuia huduma, zimezuia huduma, hizo kamba zilizotaka mtu atumikie Mungu leo, funguka, funguka haraka kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Ninamfungua huyu mwanamke kuanzia sasa dhidi ya kila kifungo. Nikisema kila kifungo ni kila eneo la maisha yake. Ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukathibitishe kufunguliwa kwa mtu huyu katika jina la Yesu. Umefunguliwa wewe pamoja na kila kitu chako katika jina la Yesu. Ninamfungua huyu binti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Afunguliwe yeye pamoja na kila njia za maisha yake zikifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Roho za mizimu, roho za kuzimu, wachawi, uganga, kila aina ya kitu kilichofanyiwa kilichofunga maisha yako, leo nakufungua kwa jina la Yesu. Funguka haraka, funguka. Jesus name. Roho ya kufanana, hiyo roho ya kufanana inataka ufanane na mtu fulani wa ukoo wako, kwamba kama alivyokuwa ndivyo utakavyokuwa na wewe. Leo nakufungua, hutafanana na umaskini wao, hutafanana na kushindwa kwao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamfungua huyu binti katika jina la Yesu. Funguka, funguka, mikono juu. Kila mahali walikofunga huyu binti, huyo mtu mbaya ambaye alimuona huyu binti kwa sababu ya ufahamu mdogo wa kiroho, ukamfunga huyu binti maisha yake. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka! Kila kamba za kufunga ninazifungua leo. Hicho alichokulisha ninakitoa ndani yako kwa jina la Yesu. Touch Jesus name. Mwachie huyu binti. Mwachie haraka. Achia haraka. Kila kamba waweza kufunga za kichawi ninazikatakata leo katika jina la Yesu. Mkono huu unakwenda kukausha kila kitu cha giza kilichotupwa kwenye maisha ya huyu binti, kinachoishi kwenye maisha yake leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamfungua Mariamu kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Touch Jesus name. Touch Jesus name. Kila roho za majini, haya majini, haya majini, haya majini ninayaondoa. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Touch Jesus name. Chia. Fire, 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 fire. Mwachie haraka. Touch. Chia haraka, chia haraka. Nasema achia huyu binti kila mahali ulikomfunga, achia, achia, achia. Nasema achia, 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 achia. Nasema achia haraka, achia haraka. Achia. Achia haraka. Mwachie huyu binti. Nasema achia haraka. Mwachie. Achia haraka. Achia haraka. Kila kifungo Maisha yake ninamfungua leo, namfungua leo, namfungua leo, namfungua. Haya sasa. Ninamfungua leo. Ninamfungua leo. Chochote ulichopanda ndani yake ng'oa. Toa haraka. Toa. Toa. Leo nimesema nawafungua watu wangu leo. Watu wa Mungu leo wanafunguliwa leo. Ninamfungua Mariamu. Kila mahali walikokufunga ninakufungua. Iwe ni mizimu, ninafungua. Kila mahali walikokufunga, iwe ni nguvu ya jina, ninafungua kwa jina la Yesu. Haya, toka kwenye hicho kifungo. Toka haraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho walizokutupia zinazofunga maisha yako, funguka. Kwa haraka. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, toka nje. Toka nje. Toka nje. Out. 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 Mwachie haraka. Nasema achie. Ninafungua tumbo lake, ninafungua mikono yake, ninafungua hatua za maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Utatoa hii mikono kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho haitoki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninafungua mikono yake, ninafungua. Hii ni vita hii sasa. Nataka kuvunja mikono yangu, nataka kuvunja vidole vyangu. Achia haraka. Mwachie huyu. Toka nje haraka. Out. Iwe ni mizimu, toka nje. Mwachie huyu binti. Mwachie haraka. Nasema mwachie. Mwachie. Nasema mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Achia. Achia haraka. Kitambaa. Ninamkomboa huyu binti. Ninamkomboa na kumfungua. Iwe ni mizimu haitaki, leo ninamfungua. Mungu wa mbinguni ametaka, hakuna kitu kinaweza kuzuia. Kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Mmefunga miguu yake, nafungua. Mikono nafungua. Uso nafungua. Kila kitu ninafungua, tumbo ninafungua, mwili wake mzima nafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kila chochote mlichofunga kwa maisha yake, hatima, mafanikio, chochote ninafungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Anafunguka Mariamu leo. Mariamu, funguka. Funguka haraka. Touch. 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 Leo nafungua leo. Funguka haraka. Leo ninamfungua leo. Wewe unayepiga kelele wewe, umetoka wapi? Umetoka wapi? Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Wewe. Umetoka wapi wewe? Kwa nini umemkamata huyu binti? Kwa nini unamfunga huyu binti? Kwa nini? Kwa nini? Hutaki kusema? Okay, umechagua kuamua kutoka kimya kimya. Sawa, leo ninamfungua huyu binti sasa. Haijalishi ni nini umefunga, ninamfungua. Chochote ulichofunga, unasema hautaki. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani unazuia? Wewe usiyetaka uyafunguliwe, wewe ni nani? Tamka haraka. Tamka haraka. Tamka haraka. Wewe ni nani? Unataka kusema eh? Mtoke huyo binti na uachie maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamfungua huyo binti in Jesus name. Funguka, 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 funguka. Total deliverance. Ninakufungua jumla, kila eneo la maisha yako ninafungua kwa jina la Yesu.
Amen. Inua mikono juu. Niguse. Kila kifungo kilichofunga maisha yako ninakufungua kwa damu ya mwana kondoo. Kila mahali penye kifungo kwenye maisha yako ninakufungua. Baba, ninamfungua mwanamke huyu kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya ukoo, vifungo vya familia, funguka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kinachotesa maisha yako leo ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakufungua vifungo vya kuzimu, vifungo vya kuzimu, vifungo vya wanadamu, uchawi, uganga, kila aina ya vifungo, ushirikina, ninafungua leo kwa jina la Yesu. Funguka haraka, funguka haraka, Jesus name. Funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Simama juu. Baba, ninamfungua mwanaume huyu kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yake, uchumi wake, kila kitu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moyo wake ninaufungua, maisha yake ninayafungua, kila mahali palipofungwa, kila kamba ninazikatakata katika jina la Yesu. Amen. Ninafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Chochote kilichozuiliwa, kilichofungwa, ninakifungua leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Touch Jesus name. The name of Jesus. Funguka haraka. Achia. Mwachie huyu binti. Nasema achia haraka. Mwachie huyu binti haraka katika jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Vifungo vya familia, vifungo vya urithi, kila kifungo nakifungua. Achia haraka. Nakufungua binti yangu kwa jina la Yesu. Stawi. Jesus name. Ninakufungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninafungua maisha yako kila mahali palipofungwa. Chochote kinachozuia maisha yako leo nakufungua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka. Amen.